Makamu mwenyekiti analo neno kwa ajili ya lolote linaloendelea Young Africans, mtapata kumsikia moja kwa moja. Tuungane hapa hapa ili kupata kile kilicho bora. Asante, twendeni moja kwa moja kwa makamu mwenyekiti bila kuongeza neno.
Jamani, habari za saizi? Yeah. Kwanza tupenda tuseme kwamba poleni kwa kuweza kuwaita jioni. Tunajua mlikuwa mna majukumu, lakini imebidi tu tuweze tukazungumza, kwa sababu jambo linapokuwa linatokea basi ni vizuri kulizungumza katika kipindi ambacho ni mwafaka. Kwa hiyo leo hii sisi tulikuwa tuna jambo moja la kulizungumza, ambapo ni kuzungumza jinsi gani ambavyo tungependa kwa klabu kama Young Africans kwamba tuweze kuwa uongozi wa mpira uweze kuwa ni ule wa kufuata taratibu na kanuni. Kwa hiyo sisi leo hii tumekuja na jambo moja tu la kutaka kulizungumza. Kama mnavyofahamu, sisi tulikuwa tuna mgogoro na mchezaji wetu Morrison Bernard, na swala hili tulifikia katika Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania. Lakini sisi tunakuja na jambo letu lingine ambalo tunaona kwamba haki inawezekana haitendeki. Kwamba hapa katikati tumejaribu kufuatilia kwa umakini wa hali ya juu kuweza kufuatilia kuona kwamba ni jinsi gani swala la Morrison linaendeshwa na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania au na klabu ya Simba pia kwa ujumla wake kama upande mwingine. Tumejaribu kufuatilia kuangalia mkataba na tukabaini kwamba mkataba uliopo ambao anao Bernard Morrison na klabu ya Simba Sports Club una mapungufu makubwa sana. Tumefuatilia kwamba unapotaka kusaini mkataba wa mtu unaweza kuwa kuna pande mbili, kwa maana ya mwajiri na mwajiriwa, mnakuwa mna terms zenu, mnakubaliana kwamba hizi ndio terms ambazo ni binding contract na mna sign contract unakuwa ni valid. Kwa hizo ndio jinsi ambavyo taratibu za kisheria zinavyokuwa zinatakiwa zifanyike. Kwa sisi ambacho tumekuja kubaini katika mkataba wa Morrison kwamba una mapungufu makubwa katika sehemu mbili. Kwamba kwenye mapungufu kwa upande wa mchezaji, kama mchezaji amesign yeye kwa upande wake, lakini pale kwenye upande wa shahidi hapajasainiwa. Kwa maana hiyo inamaanisha kwamba hakuwa na shahidi lakini amesaini kwa upande wake. Lakini tukienda kwenye upande wa klabu ya Simba Sports Club, walikuwa na maeneo matatu ya kutakiwa kusaini katika mkataba wao. Eneo la kwanza ilikuwa inatakiwa saini CEO wa klabu ya Simba ambaye hajasaini. Sehemu ya pili ilikuwa inatakiwa saini mojawapo ya board members wa klabu ya Simba ambapo hajasaini. Sehemu ya tatu alikuwa anatakiwa saini Commissioner of Oath, kwa maana ya shahidi, hao ambao wengine tunawatumia sana mawakili, hajasaini. Kwa maana hiyo mkataba wa Morrison ukiuangalia kwa ukaribu na kwa jicho la kisheria na jicho la kawaida la mtu unaonekana kabisa kwamba umesainiwa na upande mmoja. Kwa maana hiyo inamaanisha Simba Sports Club ya Dar es Salaam haijaridhia mkataba wa Morrison, kwa sababu hakuna sehemu yoyote ambapo klabu ya Simba imesaini mkataba wa Morrison. Mkataba huu umekuwa uploaded kwenye TMS ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania kwa maana ya TFF. Taratibu ni kwamba unapo upload mkataba, obvious ukishaingia kwenye Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania unakwenda kwenye TMS ya FIFA. Ukienda kwenye TMS ya FIFA unakuta kwamba FIFA ambayo ndio shirikisho la mpira wa miguu duniani linamtambua Morrison kama ni mchezaji wa klabu ya Young Africans. Kwa maana hiyo, shirikisho la mpira wa miguu duniani linamtambua Morrison ni mchezaji wa Yanga ya Dar es Salaam au Yanga Africa. Lakini ukirudi huku unakuta mkataba una mapungufu. Ndugu wa Tanzania, waandishi wa habari mliopo hapa, mkumbuke kwamba wakati Morrison anatambulishwa kama ni si mchezaji halali wa Yanga, kwamba yuko huru, walisema kuna mapungufu machache. Mapungufu machache hayo ni madogo ambayo yanarekebishika. Yanga hawakupewa nafasi ya kukaa na mchezaji kuweza kurekebisha mapungufu yale. Lakini leo hii mapungufu kama haya hakuna signature ya kiongozi yoyote wa Simba wala shahidi wala muhuri wa Simba. Tuulizane wenyewe, huo ni mkataba? Ili uweze kupata leseni ya kuweza kucheza katika Ligi Kuu ya Tanzania Bara, kitu kikubwa cha kwanza unachotakiwa uwe nacho ni mkataba, ndipo unapata leseni. Sasa tujiulize, mkataba ambao sio validi unawezaje ukakupa leseni na unawezaje ukacheza mpira? Turudi kwenye kanuni. Sasa kama hauna mkataba, inamaanisha kwamba kikanuni, kanuni ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania inasema ili uweze kucheza mpira ni lazima uwe na mkataba. Sasa kama una mkataba, inamaanisha kwamba wewe umecheza sio eligible player katika mashindano ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Tunajua Morrison amecheza mechi 4 za Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Kwa tunaomba Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania kwa kutumia vipengele vile vile vya kumwonyesha kwamba Morrison sio mchezaji halali wa Yanga, yuko free. Tunaomba vipengele vile vile vitumike kwenye mkataba huu ambao hauexist. Yaani kwamba zile pande mbili, anayetoa offer na anaye accept Wote mmoja ameenda kwenye accept, anayetoa offer hajasaini mkataba. Kwa hiyo tunasema kwamba mkataba huu sio halali, mchezaji huyu sio eligible player kucheza katika ligi kuu ya Tanzania bara. Kanuni zifuate za ligi kuu ya Tanzania bara, na pia kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji iweze kutumia haki kama ilivyotumia katika kesi ambayo tulikuwa nayo siku za karibuni. Yalikuwa ni hayo machache ambayo tukisema kwamba ni vizuri tukawajulisha. Lakini pamoja na hilo, sisi kama klabu ya Young Africans tumeshapeleka malalamiko yetu kwenye klabu kwenye shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kuonyesha kwamba jinsi gani ambavyo hatuliziki na hilo jambo, kwa tumesha lodge na kuwathibitishia kuhusiana na mkataba. Hakuna mtu yeyote ambaye ameendorse mkataba huu. Hakuna sehemu yoyote ukiachia hapo kwa Morrison. Hakuna kiongozi wa Simba yote aliyeendorse.
Mwisho kabisa.
Hakuna yoyote aliyeendorse isipokuwa Morrison. The same page. Page nyingine. Nafikiri zote mwisho kabisa ni hapa.
Hakuna.
Huu mkataba ukienda kwenye klabu ya, ukienda kwenye TMS unaukuta ndio Simba wameuupload na uko pale. Lakini ukienda kwenye FIFA, FIFA hawaja accept. Wanaamini kwamba mchezaji Morrison bado ni wa klabu ya Young Africans. Kwa hiyo maana tunasema kwamba tunaomba haki itumike, tunaomba shirikisho la mpira miguu nchini tunaliheshimu na tunaliamtua, tunaheshimu maamuzi yake. Kwamba na maamuzi haya tunaomba haki itendeke. Kwa hiyo nilikuwa nataka niwape kama evidence ya kwamba sio kwamba tunaongea tu kutoka hewani, this is a public document, mtu yote anaweza akawa nayo.
Na nitawatumia kwenye magrupu ya WhatsApp nao watu.
Umemaliza? Haya, waonyeshe au wanaoangalia Azam Sports HD live, vuta hiyo sehemu ya signature ya mwisho, ivute, ivute waione. Zege alilali, walijua tuko kimya, tunafuatilia. Tayari baba hapo eh? Umeona eh?
Sawa, waandishi tunawashukuru, lakini kama kuna maswali mawili matatu ya kumalizia ili tuweze kusonga mbele. Karibu.
Mwenyekiti,
Naam.
Makamu mwenyekiti.
makamu mwenyekiti.
Nilizaliwa kutoka na mapinduzi bila kumwaga damu.
Yes. Umezungumzia, umerejesha tena sakata la Bernard Morrison, lakini kulikuwa na jambo la msingi la kukata rufaa CAS, na watu wengi walitaraji kuiona Yanga baada ya kufanya mkutano hapa kwamba wangeenda CAS, lakini kwa nini hamkuweza kukata rufaa na tena mnakwenda kwenye jambo hilo hilo ambalo mlikuwa na nafasi ya kulikatia rufaa CAS?
Ya, asante. Hapa nikizungumza kwa kifupi ni kwamba tumeshakata rufaa na tumeshatoa fees ya kwanza, na sasa hivi kinachoendelea ni kwamba wanasema ndani ya siku 15 kwa nani itakuja awamu nyingine, hatua nyingine ambayo itabidi na yenyewe inatokana na tuilipie fees. Kwa hiyo tunasubiri sasa walete maamuzi. Nafikiri hii wiki hii inawezekana wakaleta jambo lolote wakatueleza, ndio tukaja kwenye hiyo hatua inayofuatia ambayo itakuwa ni hatua ya pili.
Lakini kwa kuongezea, tulipata barua tuliwapelekea, wakatuletea barua kwamba wamepokea, wakaomba vielelezo ambavyo vinatoka kwa Bernard Morrison na TFF. Kwa sasa sisi kama jukumu letu ni kuambia TFF na klabu ambayo inamiliki Morrison waweze kurespond. Kwa hiyo tunaamini na wao walirespond kule CAS. Kwa hiyo jambo linakwenda.
Yes.
Sambamba na hilo, kwa maana ya unyoofu wa mambo, sasa hivi haya mashtaka yenu mnarudisha tena federation au yanaenda FIFA sasa?
Kwa utaratibu jinsi ilivyo, kama una complain yoyote unaanzia na kwenye shirikisho lako.
Shirikisho la nchini kwako.
Baada ya hapo ukishindwa na unakwenda kwenye mamlaka zingine za juu. Kwa hiyo tumesha lodge kwenye TFF.
Lakini hao walishatoa hiyo room, kwa maana mnatakiwa kwenda kwenye kamati ya rufaa.
Walisha hilo, kuna kesi mbili. Kesi ya kwanza ilikuwa ni Morrison against Yanga. Hii kesi ya pili sisi ya kwetu sisi, si Morrison ameshasema ni wa Simba, si ndio? Na anachezea Simba. Kwa hiyo kesi yetu sisi ni nyingine, ni kwamba anachezeaje Simba wakati mkataba wake is not valid. Kwa hiyo na wenyewe wachukulie zile zile hatua kwamba kama wakwetu walisema huko sawa, una mapungufu. Huu mapungufu haya ambayo hata klabu inayotaka kumwajiri haijasaini hata mkataba, ni mkataba huu. Mwajiri wako hajasaini hata kusaini kabisa, unafanyaje kazi kwa wewe mwajiri?
Wewe unafanyaje kazi?
Basi itakuwa buki.
Swali lingine tumalize.
Okay. Nilikuwa nataka kufahamu tu kwa nini mmechelewa kutoa hizo complaints, msingefanya mapema au mlikuwa mnafanya makusudi tu ili
Lazima ufanye investigation.
Lazima
Lazima ufanye investigation.
Lazima ujiridhishe.
Uweze kurupuka.
mmelenga ili Yanga Simba atolewe zile point zile mweze kulipiza?
Hapana.
hizo kwa kweli.
Tulikuwa tunafanya investigation kujua nini kinaendelea, na baada ya kwamba tumepata ushahidi wa kutosha, tumejiridhisha, ndo tumeona. Lakini kama si hivyo, mnakumbuka kwamba baada ya usajili kukamilika, TFF wanatoa room ya kuweka pingamizi kwa wachezaji, sio? Yanga tuliweka pingamizi kwa sababu tulikuwa tunajua bado ni mchezaji wetu. Tuliweka pingamizi kwa sababu tulikuwa tunajua kwamba tuna kesi nayo inaendelea.
Lakini kabla hata ya kujibiwa pingamizi tayari ile mchezaji alikuwa ameshacheza mechi kama mbili, alicheza ngao ya jamii, akacheza na mechi na Ihefu. Na nadhani juzi tu ndo wametujibu makamu mwenyekiti pingamizi kwamba limekataliwa. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya investigation kujiridhisha kwamba haya yaliyopo ndo hayo na yana ukweli kiasi gani, na tumeyafikisha hapa. Kwa hiyo leo tumeona tuambie umma nini ambacho kinaendelea ili haki itendeke. Tunataka haki, tunataka haki itendeke. Sisi hivi na hawa hivi. Kwa hiyo tumemaliza jamani. Kuna swali lingine?
Jamani, asanteni.